Hello guys, karibuni kwenye my YouTube channel. Make sure una like, una subscribe na kushare with your friends. Somo la leo naenda kufundisha jinsi ya kusuka stitch braids au YEBOYEBO zile mistari katikati, ila zinaitwa stitch braids. Bila kupoteza wakati, naanza kwa kuzikata mstari. Unakata mstari, unapaka jeli, unaizungusha pamoja ili isisambae sambae kama unavyoona hapo kwenye video. Unakata mstari, unapaka jeli, then unakuwa kama unaitwist, unaifunga yani pamoja kama unavyoona hapo, ili zikae in one place, yani zisichambuke chambuke. Unafanya hivyo mpaka mstari wako unapoishia. Yeah. Una twist, una twist, twist mpaka mwisho kama unavyoona kwenye video. Baada ya hapo, unakuja unasuka mbinjuo. Hii ni njia ambayo unaweza kasukia kama hujui kusuka kabisa YEBOYEBO, ya haujui kabisa kusuka YEBOYEBO wala kuunganisha vile kuongezea rasta. Kwa hiyo unasuka kwanza nini, unaitwa nini, mbinjuo wa mikono kama unavyoona hapo. Unaisha kata mstari, unasuka zako mbinjuo wa mkono, ila kama unataka kusuka stitch braids hizi zenye mistari mistari katikati, unaweza tukasuka mbinjuo wa kawaida, then utakuja kufanya ile method ambayo nataka kuwaonesha hapa. Ya, unasuka zako mbinjuo mpaka mwisho kama unavyoona. Kama unataka stitch utatumia njia ya kukatakata kwanza na gel. Kama hutaki, kama tu unataka kusuka YEBOYEBO za kawaida lakini hujui kuunganisha rasta, kuongeza rasta kwenye nywele yako, subiri, unasuka tu mstari, I mean unasuka tu mbinjuo wa kawaida, then at the end of the day utakuja kufanya hii njia ya kusuka YEBOYEBO kwa crochet. Hope mko na mimi guys, mnaelewa. Yeah, unasuka zako hivyo mpaka mwisho kama unavyoona hapo, then unaanza ku crochet pisi za rasta kwenye hiyo either mbinjuo wa kawaida au mbinjuo wa hii stitch niliyokuonyesha hapo kwenye video. Una crochet, the more una crochet nyuma unaongeza vipisi. Kama unarudi endelea nyuma unaweka kubwa kubwa zaidi. Una crochet, una crochet, una crochet mpaka mwisho wa nywele unapotaka kuishia. Kama unasuka mistari mpaka nyuma, una crochet, una crochet mpaka mwisho wa nyuma. Ila mimi nasuka mistari naishia katikati. Kwa hiyo ukishamaliza kusuka hivyo, I mean crochet, unaanza kusuka mbinjuo. Yeah, that's it. Kama unavyoona hapo kwenye video guys, nasuka hivyo. Hii njia inakusaidia kwa wale ambao hawajui kabisa kuunganisha YEBOYEBO, yani kuongeza rasta kwenye YEBOYEBO. Yeah, angalia mpaka mwisho hapo utajifunza zaidi. Sitaongea sana jamani. Kwa hiyo guys, make sure unaangalia mpaka mwisho ili kuelewa zaidi. Tutaonyesha njia ya kwanza hii hapa, alafu tutaonyesha tena njia ya pili ya kusuka stitch. Kwa wale ambao hawajui kabisa, hawajui kabisa kusuka YEBOYEBO kabisa, hawajui kabisa kufanya chochote. Hii ndio njia rahisi guys ya crochet. Ya kaa mpaka mwisho. I mean nitaonyesha tena kuna nywele hii inayofuata njia nyingine ya kusuka hizi stitch. Yeah, that's it. Make sure unafanya mazoezi guys. Kama una swali comment below. Yeah, karibuni tena next time.